Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wa siku ya leo, na ni siku ambayo katika maisha yangu ya boxing nilikuwa nikisubiri sana. Nashukuru sana familia yangu kwa kuwa na mimi pamoja wakati wote. Nashukuru sana management yangu kwa kujua wakati wote nini nataka. Lakini pia nashukuru sana familia ya mashabiki wangu ambao ndani yao kuna mimi, wanaoniongelea vizuri, wanaoniombea mazuri, wanaonitakia mema, wanaoniotea mema, ninaowafahamu na nisiowafahamu. Mwenyezi Mungu awalipe kwa mapenzi yao na kwa huruma yao kwangu. Niwatoe shaka wa Tanzania, mimi nimejiandaa vizuri sana kwenye hili pambano na sina mengi ya kusema. Niwashukuru na nyinyi wanahabari, lakini nafikiri kesho watu wataelewa nikisema mimi ni professional nina maana gani au nini maana professional. Hiyo itoshe kusema hivyo.
Sani, kuna pressure yoyote ya kimichezo kuelekea katika pambano la kesho, katika mazingira ambayo unakwenda kukutana na bondia mwingine ambaye ni mzuri pia mwenye rekodi nzuri?
Of course boxer yoyote lazima anakuwa na pressure katika kuelekea kwenye fight. Sio mimi tu, hata Manny Pacquiao inatokea, lakini ni kwa nyakati maalumu, kwa sababu tumeonana na kesho tutapigana. Kwa hivyo nafikiri baada ya kuanza raundi ya kwanza maisha yatakuwa ya kawaida tu, lakini sijui Mungu amenipangia nini, lakini mimi kama mchezaji nasema knockout itapatikana inshallah.
Hali yako ikoje kimchezo? Maana unaweza kuwa uko sawa, lakini kesho tu tukasikia baada ya pambano mara sikuwa sawa kwa sababu ya bega ama tatizo gani? Hali yako wewe kama bondia umejiandaaje na ikoje mpaka sasa?
Kukitokea nimepoteza, watu wataona nimepoteza, lakini sijawahi kuvunjika mkono kwa kupiga mtu ulingoni, sijawahi kushtuka kiganja kwa kupiga mtu ulingoni, sijawahi kuumia mazoezini. Kwa hivyo kikitokea kitakachotokea kitakuwa kimetokea kwa kadari zake Mwenyezi Mungu, lakini sina sababu ya kusema. Nimejiandaa vizuri, naamini na nakutana na mtu mzuri, na yeye anajua kama anakutana na mtu mzuri.
Hasani, tofauti ya maandalizi ya pambano hili na mapambano mengine ni nini?
Tofauti nadhani ni kwa sababu tu huyu boxer anacheza naye rekodi yake kubwa na amecheza na mabingwa wakubwa. Kwa hivyo namshukuru na yeye kukubali kucheza na mimi kwa sababu ni nadra sana kupata mabondia wenye rekodi ya aina yake. Kwa hivyo mimi nashukuru kupata nafasi ya kupigana na mtu kama yeye kwa sababu sio nafasi rahisi kupatikana. Kwa hivyo mimi nashukuru na nitaifanyia kazi kesho, na watu wataona utofauti wa mchezo huu na michezo mingine.
Hili pambano liko chini ya management yako, tutegemee Hassan akiendelea kuandaa mapambano ya hivi mengi zaidi?
Naweza kufanya kazi na mtu yeyote. Super D akiwa na promotion yake naweza kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye katika historia ya boxing naye nimepita kwenye mikono yake. Lakini lengo la promotion hii ni kusaidia boxers chipukizi na kuhakikisha hawapiti katika mitihani ambayo tumepitia sisi mpaka kufika hapa. Na tutakapofanikiwa zaidi, lengo ni kusaidia boxing yote ya Afrika. Ndio maana. Kwa hivyo hata nisipopigana bado promotion itafanya kazi kusaidia boxers wengine.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.